Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Ndugu zangu, futari hii ya leo jioni, mimi ni kichwa tu, lakini naheshimu madiwani ambao niko nao na mkurugenzi wangu, kwa pamoja tumeweza kuandaa futari hii. Kwa hiyo kama shukurani zinakuja kwangu, mimi nitaziwakilisha kwao. Mimi ni kama kichwa niko mbele, lakini sote kwa umoja wetu tumeweza kufanya kitu hichi na kuandaa baada ya kushauriana, kuona kwamba ni kitu muhimu cha kujenga umoja, cha kujenga mshikamano. Lakini naahidi kama halmashauri yangu, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, hatulifanyi kwa Waislamu pekee, tunalifanya kwa mwanambeya yoyote akiwa na shughuli yake, akiwa na jambo lake, tunashirikiana bila shida yoyote. Jana tulikuwa tunashirikiana na Mheshimiwa Dr. Tulia katika mbio zile za marathon. Mimi mwenyewe jana nilipiga kilomita 5, nikawa mtu wa tatu, nikapata na medali. Pamoja na umri wangu wa miaka 60, lakini nilitia fora. Kwa hiyo hivi ndio tunavyoishi. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni Wanambeya, lazima tuungane pamoja katika kuleta maendeleo na ustawi wa jiji letu la Mbeya. Ndugu zangu, nikushukuru sana jioni hii kujumuika na sisi. Naamini kwamba kila mmoja nyumbani kwake alikuwa na futari kuweza kula na wanawe, kuweza kula na familia yake, lakini baada ya kupata mwaliko wetu, kila mmoja akaona akurubie kwa pamoja na sisi kuchukua muda wake huu kukaa pamoja ili kuelezana moja mawili, kupeana mapenzi kama ambavyo Sheikh amesema, peaneni zawadi mtapendana. Sasa hii ni zawadi kwenu ndugu zangu. Kubwa ni waombe ndugu zangu Waislamu, ni waombe kubwa sana. Tunaelekea katika siku ya Eid, baada ya siku tatu mimi nitaingia katika siku ya Eid al-Fitr. Nikuombeni sana. Mji wetu ambao umekuwa mji wa amani, mji ambao umetulia. Tusherehekee sikukuu yetu kwa amani na utulivu, kama lilivyo jina la mbunge wetu Tulia, basi na sisi tuendelee kutulia kwa amani na utulivu, tusherehekee Eid yetu kwa amani, tukishirikiana na wenzetu wa dini nyingine. Hatufai kubaguana, hatufai kubezana. Sisi wote ni wamoja, sisi wote ni Watanzania. Lakini niwaombeni sana nyingine kubwa katika ibada zetu mbalimbali, msichoke kumwombea dua rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuombee dua yeye, tuombee dua viongozi wote wa serikali, na tuombee nchi yetu endelee kudumisha amani, iendelee kudumisha umoja, iendelee kudumisha utulivu, ndipo maendeleo yatapatikana. Jiji letu la Mbeya sasa hivi nikiwa na mkurugenzi wangu na madiwani, tumeanza kupiga hatua kubwa. Kuna mambo ambayo tunayafanya sasa hivi kwa nyuma hayakufanyika. Leo tumepata hela toka serikali imetuamini, imetuletea bilioni 1.6 kwa ajili ya kujenga vituo vya afya. Hivi sasa hivi ninavyoongea kazi inaendelea usiku na mchana kujenga hospitali ya Igawilo, hospitali ya wilaya, lakini kuna vituo ambavyo viliachwa toka mwaka 2015, lakini sasa madiwani na meya wa Chama cha Mapinduzi tumerudi na mbunge, tumeanza kumalizia vituo vyote. Kuna kituo chetu cha Itiji, kuna kituo chetu cha Itezi, kuna kituo chetu cha Iduda, kuna kituo chetu cha Mwasanga. Hivi vyote tunamalizia, nafikiri mwezi wa 5 mwishoni vitaanza kazi. Lakini habari njema vile vile, kituo chetu cha afya cha Nzovwe kimeshaanza operation kwa ajili ya uzazi wa kina mama, na tumeshawafanyia operation wa mama wawili na watoto wao, na wamerudishwa nyumbani wakiwa katika hali nzuri. Kwa hiyo ni nafasi ambayo mnaweza kuitumia wanambeya wote, tusikimbizane meta. Tayari kuna kituo cha Nzovwe ambacho kinatoa huduma hizo. Kwa hiyo sisi kama jiji tumejipanga, upande wa elimu tumefanya mengi, lakini upande wa afya tunafanya mengi. Najua mtaniuliza kwenye barabara. Kwenye barabara ni TARURA, sio sisi halmashauri ya jiji, lakini bado tutaendelea kubanana nao kwa sababu barabara ni za kwetu, tutaendelea kubanana nao. Na nimshukuru sana mheshimiwa mbunge, mtakumbuka ameisemea sana barabara hii ya Uyole Kutoka Uyole Igawa, Uyole kwenda, kwa sababu lazima tuwaambie na maendeleo tunayafanya. Pamoja na futari mmekula ndio na maendeleo. Na tunaweza kula futari kwa tukasema hapa tumekula tu futari hatufanyi kazi. Wazee tunachapa kazi siku na mchana. Hivi nikiwaambia sasa hivi mkurugenzi wangu ametoka Dodoma, kaingia saa 8, kaanza kupita kwa sasa hivi kafika nyumbani kwake saa 12. Siku asipokwenda yeye na kwenda hapa ni kazi, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo mimi nikushukuruni sana jioni ya leo. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Najua kuna ibada ya sala Isha, nisiwacheleweshe sana, ila napenda kuambia
Waislamu ndugu zangu, assalamu alaikum. Mimi nitasema neno moja tu. Leo wakati nasafiri nikitokea Dodoma, nilikuwa nasikiliza redio moja ambayo ilinikumbusha kwamba ndugu zangu Waislamu, tuendelee kuishi maisha ya Ramadhani hata baada ya kuwa tumemaliza mfungo wa Ramadhani. Hayo ndiyo niliyachukua nikasema kwamba ni maisha mema, ni maisha ambayo yatatuweka katika jamii vizuri, lakini pia yatatupatia heri katika maisha ya baadaye. Na mshukuru sana Mstahiki Meya kwa kutuandalia futuru ya jioni, na sote tuliokuwepo hapa basi tuone ni jambo la heri na tuwe pamoja jioni ya leo. Asante.
Wakati mwingine tukikutana hivi ndio tunaonesha namna ambavyo tunapendana. Na katika kipindi hiki, ndugu mstahiki meya wa jiji la Mbeya, kwa tukio hili ambalo umelifanya, wewe unaweza kuona jambo dogo, lakini hapa tulioko hapa tunaona umetufanyia jambo kubwa sana, na inaonyesha namna ambavyo uongozi wako ndani ya jiji la Mbeya unavyoongoza vizuri, kwa sababu vinginevyo usingeweza kufanya na hakuna ambaye angeweza kukuuliza chochote. Kwa hiyo tunawashukuru sana mstahiki meya, mkurugenzi pamoja na jopo lenu lote la madiwani kwa kuona inafaa kukutana na wenzetu Waislamu katika kipindi hiki cha mfungo, kukutana pamoja na kufanya tukio hili. Sisi kama viongozi wa chama tunaahidi ushirikiano, kuendelea kushirikiana kwa pamoja katika mambo yote na matukio yote ambayo yanakuwepo mbele ya safari huko tunakoelekea.
Nimesimama hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Alitamani awe pamoja na sisi, lakini kutokana na majukumu mbalimbali, ukizingatia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ameingilia kwenye majukumu mengine. Lakini Mstahiki Meya, hichi ulichokifanya ni jambo zuri sana, ni jambo zuri kiimani, lakini ni jambo zuri sana kwenye jamii. Tunakushukuru sana na tunamshukuru Mungu kwa sababu yako. Baada ya kusema hayo machache, mimi niwatakie siku kadhaa zilizobaki katika mwezi wetu mtukufu huu, tuzidi kuiombea nchi yetu, tuzidi kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na kuombea uongozi mzima wa serikali.
Nichukue fursa hii kushukuru halmashauri ya jiji la Mbeya, mstahiki meya na mkurugenzi kwa kuandaa futari hii mahsusi na maalum kabisa kwetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu ambao tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndugu zetu kwa ujumla ambao kwa mapenzi na mashirikiano makubwa tumeweza kujumuika kwa pamoja. Tunawashukuru sana, tunawashukuru na tunaomba waendeleze sana sana ushirikiano huo. Ndugu zanguni, sisi katika mafundisho yetu ya dini ya Kiislamu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yule atakayewafanyieni jambo jema basi mlipeni, na mkiwa mmeshindwa lile la kumlipa basi muombeeni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi Waislamu wa jiji hili, viongozi wetu wa halmashauri, tunawaombeeni dua, tunawaombeeni dua sana kwa Mwenyezi Mungu, mkurugenzi, meya, kwamba Mwenyezi Mungu awapeni nguvu, maarifa na mipango mizuri mingi ya kuweza kuendeleza jiji letu kama ambavyo mmekuwa mkifanya. Ndugu zanguni, mkurugenzi ametupa dodoso moja hapa, anasema alikuwa anasikiliza redio, kwa hiyo kuna neno akalisikia.
Tunaweza tukaona kama neno dogo, lakini amezungumza neno kubwa sana. Amesema katika ile redio alilolisikia ni kwamba maisha tunayoishi katika mwezi huu wa Ramadhani basi yawe yaendelee baada ya Ramadhani. Sote tunajua sasa hivi tuko takriban ukingoni kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani imekuwa ina maisha ya aina yake, kwa sababu hata mkusanyiko huu ambao unaonyesha namna gani society yetu inapendana, inashirikiana, ni matukio ambayo yapo katika Ramadhani. Kwa hivyo matukio haya yamekuwa yakifanywa na taasisi tofauti na watu wengi tofauti. Kwa hivyo tukio pia kama hili lapaswa liwepo hata baada ya Ramadhani. Na si hivyo tu, ndani ya Ramadhani kuna mambo mengi ambayo tunayaishi, ikiwemo subira, kusaidiana, kuwasaidia maskini, mafakiri, mayatima, wajane, kujilinda na kuongea lugha mbaya, kujilinda na magomvi na mambo tofauti, kuondosha uadui. Kwa hivyo kwa kile alichosema mkurugenzi ni kwamba inatakiwa baada ya Ramadhani maisha yawe ya namna hiyo. Vile vile yale maisha ya ibada kubwa na nyingi ambayo tunaifanya katika mwezi huu iweze kuendelea baada ya Ramadhani. Jamii ambayo itaweza kuishi katika maisha yale yaliyomo ndani ya Ramadhani ni jamii ambayo yenye wema na amani kubwa, ni jamii ambayo yenye mafanikio makubwa. Maisha ya Ramadhani ni maisha ya aina yake. Maisha ya Ramadhani ni maisha ambayo yana upendo mkubwa.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.